Kwa majina naitwa Yvonne Mwangala, nasoma katika shule ya St. Peter's Khaunga Secondary School, Mumias East.
Endelea.
Na ninashiriki katika mbio za kwenda mara moja kwa uwanja 400 meters. Vile nienda national nilikuwa namba 2. Sasa nataka kwenda Rwanda mwezi wa 8.
Labda na
Tulienda Eldoret, ilikuwa shule ya Eldoret Girls nini. Na mbwana anatoka Nyanza, mimi ndo nilimfuata. Najivunia sana Wakenya na wala walimu wangu ambao wananifanyisha mazoezi wakinipea morali ya kuendelea kukimbia.
Sawa.
Nimefurahia kwa mheshimiwa wetu Savula kwa kuniambia atakuja shuleni kunilipia school fees yenye ilibaki, alafu kuja kutembelea nyumbani kwetu kuona wazazi wangu jinsi walivyo, na ningependa afanye hivyo. Natamani kwenda zaidi kupita hapa, nataka niwe kama Omanyala. Toka tu nikuwe mdogo nilikuwa nafuata sister yangu, pia alikuwa anakimbia. Sasa vile yeye alifika form 2 na akaona maisha ikamuia ngumu na akaacha shule. Sasa mimi niliona tu kwa yeye na nikaanzia hapo kukimbia nikiwa class 4. Ndivyo.
Hata chuo kikuu labda unahisi kwamba
Ndivyo. Hata mwezi wa 6 nilikuwa huko Nairobi tukiwa na hao Omanyala na watu wa Uganda, watu wa nini. Tulikuwa national Uganda, Nairobi nilikuwa namba 5 kwa kwenda na hao police, KDF, kwa namba 5. Nawaambia watie morali tu kwa kukimbia, wakiwa tu na talanta hata ya kama ni mpira inaweza wasaidia na wakafika mbali.
Asante, tunakutakia kila la heri kama Wakenya na haswa kaunti ya Kakamega. Tunajua utatuwakilisha na pia utakuwa East Africa wa kwanza.
Ndivyo.
Na jina.
Kwa majina naitwa Sadiko Temba Babiri, mwalimu St. Peter's Khaunga Secondary School, mwalimu wa Yvonne Mwangala. Ameprepare vizuri given that amemaliza nationals anaenda East Africa. I think tunamwombea nyota yake ing'ae from there, ashinde, aende Olympics na zinginezo, Diamond Leagues, achukue medali na alete nyumbani.
Labda kando na Yvonne, kuna wanafunzi wengine mumaifikia kiwango hiki ama huyu ndio wa kwanza?
Hajawahi fikia kiwango hicho. Ni Yvonne ndio wa kwanza, lakini hao wengine ni sub county na wanabaki hapo.
Mnahisi aje kama shule? Kama shule mnahisi aje?
Tunahisi vizuri, tunapenda Yvonne wetu,
Labda mnahakikishia nini wa kaunti ya Kakamega kwa ujumla na taifa la Kenya mnapoenda East Africa?
ushindi mkubwa. Yes.
Expectations, mtu anaweza sema maybe kunakuwa na zile preparation challenges, vitu zenye mnahitaji labda.
Yvonne, one, hana viatu za kutrain, two, hana facilities, and given that she's a form 4, kuna pressure ya masomo and she's a bright student, si mlegevu darasani. Kwa hivyo tunatarajia kwamba those are the only challenges and especially the preparational issues if addressed, for example viatu na venye environment mzuri, she'll do better than what she's doing right now.
So wosia wako tu tunataka tupeleke tu direct kwa watu wawili. Wa kwanza waziri wa michezo nchini Kenya, wa pili President Uhuru Kenyatta, licha kwa kunradhi William Ruto, kwa sababu Yvonne anawakilisha Kenya. Labda wosia wako umesema kuna challenges, unaambia nini waziri wa michezo na pia serikali pia county na president?
Yes. Waziri wa michezo namwambia baada ya hawa watoto Kenya mzima consolidate Nairobi kwenda kuwakilisha taifa, tafadhali utepetevu unaokuwa kwa michezo usiadhiri hawa watoto, wacha support hawa watoto. Rais pia a flag off hawa watoto in the State House by wishing them well na kuwa support fully, making sure that all the structures are running, asiache watoto wakaenda kutesekea Rwanda ndo warudi.
Serikali ya kaunti ya Kakamega nimesikia Savula akisema wataingilia kati, labda unasisitiza tu.
Naomba Savula, nimefanya na yeye kazi, si mtu wa porojo. Naomba kwamba walk the talk na afanye chenye ameagiza mtoto so that mtoto, it will be a motivation to the child anapoenda compete. Two, amlipie school fees na she's a needy student, address iko some of those issues, and in Kenya we need such leaders ambao wana address issues venye zimekuja, si wale wa kudanganya danganya tu na wanaacha mtoto hivyo.
Asante, tunawatakia kila la heri.
Ehe, nashukuru sana Mwalimu Makonjo, nafunza somo la Kiswahili. Huyu mtoto Yvonne tumekuwa naye tangu alipojoin form 1. Tunashukuru Mungu anaenda kurepresent shule East Africa. Corona ndio tutalia sana, ilituharibia talanta ya huyu msichana, kwa sababu corona ikitokea ndio msichana alikuwa anataka kwenda regional athletics, alafu sasa ikawa ya kwamba michezo ile riadha haiwezi kuendelea. Na hiyo miaka iliyofuata miwili mitatu, msichana amekosa fursa ya kuweza kuwakilisha shule, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba amefika kidato cha 4 na bado amekuwa na ule uwezo wa kuwakilisha shule na amekimbia vizuri. Alimaliza katika kiwango cha kitaifa, alimaliza nambari ya 2. Tunamtakia kila la heri anapoenda kule Rwanda kuwakilisha taifa la Kenya. Tunajua kwamba ni msichana ambaye ana matumaini. Tunaomba hata wahisani wowote waliopo, iwapo anaweza kusaidiwa hata apate kazi kwa askari jeshi, hiyo itampa fursa mwafaka zaidi ya kuweza kujiendeleza. Ni msichana ambaye anatoka kwa familia ambayo haijiwezi na anahitaji usaidizi na msaada wa kila aina.
Asante, nashukuru, tunawatakia kila la heri.
Shukran.
Asante.